9 kule nchini Tunisia ambapo Stephane Aziz Ki ametuleta hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Mashabiki wa Yanga ndo hawa hapa wanaisubiri timu yao kwa hamu, raha iliyoje kutinga hatua ya makundi. Stephane Aziz Ki wenyewe wanamuita ya Messi mweusi, amewasababisha wanayanga kujaa na kilele cha furaha siku ya leo.
Hujakosea, hujakosea.
Mimi naitwa Furaha Mimosa na channel yako pendwa ni J&R Mtita TV. Nipo na shabiki hapa wa Yanga Kaniomba. Mambo?
Mama.
Kupoa?
Mama.
Tetema kama Mayele.
Mama.
Kama Mayele.
Mama, hapana. Mama. Mama, mama, mama.
Tetema kama Mayele basi.
Hapana.
Yanga inashuka. Haya, fanya tena, fanya tena, fanya tena. Kimoja tu. Haya, sawa sana. Nipe tano, nipe tano. Umetisha. Sawa, mambo vipi?
Poa, inakuwa good.
Fresh. Niambie.
Na fresh kama kahawa.
Kama kawaida. Niambie unamsubiria Aziz Ki?
Tunamsubiria Messi mweusi. Hiyo ndo Messi mweusi wa Tanzania.
Nyie si wala miogo nyie.
Ah, wewe na wewe miogo imekukuzwa juu hata wewe dada.
Kivipi?
Sio dada.
Mtani sikisogea, mtani anasema nyie wala miogo mnabisha?
Wala miogo nani kasema?
Sisi tunasema mna miogo si.
Mwimba taarabu, kwa sababu nishamzoea mwimba taarabu Ahmed Ally.
Nani mwimba tarabu?
Si Ahmed Ally au wewe mjui? Wewe mjui mwimba taarabu? Wewe mjui?
Unajua wale hawakumuelewa Engineer Hersi.
Ndio.
Shida hawamuelewi.
Engineer Hersi aligundua kwamba siku wale wageni walivyokuja walipokelewa na wala mihogo waliovaa jezi za Yanga.
Hawamjui mwimba taarabu, hawamjui au? Hawamjui Ahmed Ally.
We.
Kwa hiyo wale wala mihogo ndio waliokuwa wanaongea. Wala mihogo ni Simba.
Mbona sisi hatulijui hilo?
Leo nakupa taarifa rasmi.
Kwanza alafu
Wala mihogo ni Simba.
leo story leo ya miogo isiwepo hapa.
Na kwa taarifa yake nataka niwaambie hivi, walisema tujifunze kwao. Walisema tujifunze kwao.
Mjifunze kwao kimataifa.
Yeah. Lakini sisi tunataka wajifunze kwetu. Sisi hatufanyi figisu.
Unajua
Sisi tunaenda kushinda ugenini. Umenielewa eh? Sisi tunashinda ugenini. Kwa hiyo wajifunze kwetu.
Mmeivunja rekodi kushinda ugenini mbele ya Waarabu kama mnazijua figisu za Waarabu, lakini mwisho wa siku mmefanikiwa kushinda. Timu unaona ile timu ya Yanga iliyocheza ile, nadhani ikija kucheza ligi kuu kuna timu inaiweza. Ile Yanga ya Tunisia.
Kwa kweli umegusa mahali pake. Hakuna timu ambayo inaweza kuigusa Yanga kwa sababu wachezaji waliopo ndani ya timu ya Yanga ni wachezaji ambao kwanza ni wachezaji wenye kiwango kikubwa sana. Wachambuzi wote waulize mpaka leo. Wachambuzi wote waulize.
sio wachambuzi, mechi baada ya mechi kuisha, kuna mshabiki mmoja Tunisia huko aliuliza hivi yule kiungo wa namba 6 Casemiro au?
Ndio.
We.
Wakamwambia Shua Boy tu Mtanzania yule.
Yes.
Oh, yani juzi wakasema, yani juzi wale soko la lala hapa.
Oyo. Ndio maana yake.
Si uliona mwenyewe wale ndio kwa walikuwa ball boys wale juzi wale. Mayele anatoa mpira yeye anakimbia na mpa yule. Yaani inoma.
Kwa hiyo sisi Yanga hatuna kelele. Wenzetu wao wana zile wanaita Kiswahili sasa hivi mbambamba.
Mba mba mba.
Yes, wenzetu wana mbambamba. Sisi tumetulia. Sisi tunaonyesha kwa vitendo. Hatuna wasiwasi. Angalia boli lile. Kuanzia dakika ya kwanza. Kwanza kumbe Yanga ni dawa.
Ndaya nini?
Yanga ni dawa. Unajua timu inapocheza inakupa stress. Kila wakati una stress. Katika game zile za high game ni tatizo, inakupa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, inakupa sukari, inakupa pressure. Lakini Yanga kuanzia dakika ya kwanza walivyo.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.